Bwana alimtengeneza kupitia huyu, baada ya kumwangalia huyu na akatengeneza nyoka wake yule. Basi nikaa nimejua kwamba yule ni nyoka aliyetengenezwa na akapewa uhai tu na yule bwana. Basi nikaa nimerudi. Nilipofika nilimkuta tena yule nyoka kafika pale kwenye yale maduara, lakini yale moto ulikuwa ukimsumbua sana yule nyoka. Unaona tu mimi nimefika, alitoweka tena kwa mara nyingine. Basi mimi siku sita nikaingia ndani, nikamwambia yule bwana, huko nyumbani kwangu naomba unitolee vitisho, na kama nyoka wako madhara aliyosababisha mimi nayajua, na endapo nitamkamata, yani nitakachomfanyia hata wewe mwenyewe utashangaa. Ile bwana akanambia, kama alikumeza ukasaidiwa na kijana wangu, basi safari yake kumeza amekumeza jumla. Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani, na hata nisogelea na wala kunimeza hataweza. Basi yule bwana akanambia ngoja tuone. Basi mimi nikaa nimetoka nimeenda pale nje tena nikatengeneza yale maduara ile moto. Basi nikaweka kama vile mpaka. Basi mimi niwapa tahadhari watu wangu, kaambia hata na wale wagonjwa waliokuwa pale kwangu wawe na tahadhari sana kwa wakati ule, maana tayari kuna adui ameshaingia pale, wawe makini sana. Basi wakati nimekaa pale usiku nikiwa na yule bwana mdogo tukisubiria kuona kama yule nyoka anaweza akaja, basi tulimsikia yule mzee kule ndani akiwa anacheka, lakini safari hii cheka yake ni cheka ambayo kama wewe umeshawahi kufika sehemu ambapo kuna nyumba ukafika ukakaa ukacheka, ile sauti sio inajirudia mara mbili mbili, lakini yule mzee alikuwa akicheka mle ndani, anacheka mara moja, lakini ile sauti inajirudia mara mbili au mara tatu. Ile bwana mdogo akanambia, huyu bwana kuna kitu anaashiria. Je, wewe huna pembe la kumuita yule nyoka? Basi nikamwambia bwana mdogo, umenikumbusha ile pembe mimi huwa ninalo. Basi nilitoka mzee nikaingia kule kilingeni, sikulikuta ile pembe. Nikatoka nikaenda kule kwenye mizimu, kweli nikalikuta ile pembe, nikalichukua mzee. Basi yule bwana akata endelea kucheka, basi mimi nianza kupuliza ile pembe mzee. Kuna pembe fulani ukiingia nalo polini kama una shida kushika nyoka, basi huwa unalipuliza ile pembe. Basi nianza kupuliza ile pembe mzee. Kila nyoka aliyeko mahali pale, hata wewe wapi akilisikia ile pembe, basi huwa ni lazima alifate, maana huwa ni kama vile linawapa amri fulani hivi. Nilipuliza sana mzee, lakini nia na mazumuni mimi nilikuwa nimemlenga nyoka yule bwana. Mzee pale alikuja nyoka wenda mbalimbali, mpaka ule nyoka ule bwana kule mapango saba naye pia alikuja mzee, lakini yule nyoka ule bwana pale hakuonekana. Tulitazama sana pale kwenye yale makundi yale nyoka hakuonekana, maana yule mzee mle ndani aliendelea kucheka vile vile. Basi mimi nilijua huyo mzee kwamba labda alijua huyo bwana mdogo ataniambia kuhusiana ile pembe na tupige kuwaita hawa nyoka, au ndo atakuwa amemzuia hiyo cheka yake, atakuwa anamzuia yule nyoka yake asije. Basi yule bwana mdogo akanambia, huyu leo kawa mjanja, lakini kesho sisi tutakuwa wajanja zaidi yake. Basi mimi niliwaamuru wale nyoka wale wote pale waondoke. Basi wale nyoka waliondoka. Basi tulikaa mpaka asubuhi. Bwana mdogo akanambia, mimi nitaenda kule mji wa giza, nitakuletea filimbi ilikuwa ikitumika kumuita huyu nyoka wake huyu bwana. Nikamwambia sawa. Basi yule bwana mdogo aliondoka siku hiyo kwenda kule. Lakini wakati yuko njiani anaenda, alizuiliwa na wale wazee wawili, wale ambao mara nyingi walikuwa wanapenda sana kuendesha ile treni ya kuzimu. Walimzuia yule bwana mdogo, lakini bwana mdogo alikuwa na uwezo wake binafsi, aliweza kuondoka pale. Alienda mpaka kule kuzimu, akaenda akaichukua ile filimbi, akawa amekuja nayo. Basi baada ya kufika ile filimbi, alinionyesha mzee. Nilipoitazama ile filimbi, Nikaa nimeijua kwamba kuna siku nilishai kwenda kule na kuna mtu aliipuliza ile filimbi na yule nyoka alitokea kwa wakati. Basi nilichukua ile filimbi nikaa nimeiweka mle ndani. Tulikaa pale nje mchana kutwa mzee, maana hata kijijini pale ilibidi niwape tahadhari kabisa yani, na kila mji niweza kuwekea ile zindiko kwamba endapo hata atokea yule nyoka basi kwanza waanze kusaidiwa na ile dawa, na pia mimi nitakuwa nimeshajua, nitakuwa nimeshafika maeneo yale. Lakini nia kubwa yule nyoka ilikuwa ni pale nyumbani kwangu, kwanza anzishe madhara pale nyumbani kwangu na watu wangu, alafu ndio aingie kwa wanakijiji. Basi nikawa nimekaa pale majira kama saa 9 mchana, yani ndio inaelekea jioni tuseme. Bana, yule nyoka alikuja. Yule nyoka alikuja. Na baada ya kuja safari hii, kile kichwa ambacho kwa namuogopa yule bwana mdogo mzee, huwezi kuamini, kile kichwa kilikuwa kama vile kimejuiliwa siku nyingi sana, yani kiasi kwamba hakijiwezi. Nikavuta kumbukumbu, nikagundua ile siku nimeenda kule kumsaidia yule bwana, nilipuliza maji, lakini maji mengi yaliangukia kile kichwa, na imani ndio maumivu yanayokipata, ndio maana hata sasa hivi kumuogopa bwana mdogo hakiwezi. Basi ile nyoka alikuja na kweli alionekana ni nyoka mmoja mwenye hasira sana. Alisogea mpaka pale kwenye ule moto. Basi alianza kutoa kitu kama vile mautando fulani huwa anakaa nayo yale ndani ya tumbo lake, kuashiria kwamba lazima ule moto pale. Basi mimi nilimsogelea yule nyoka. Kitu cha kwanza nikachukua ile filimbi ili kwamba kumpuliza apate kutulia. Basi mzee, wakati nimejiandaa kupuliza ile filimbi hivi, mzee, yule nyoka alizungusha ile mkia wake ulikuja kwa kasi pale nilipokuwa nimesimama mzee. Ile natoka tu ule mkia ule ndio ulipiga kwenye mti. Yaani kama vile ule mti kama vile umekatwa na kitu mzee. Ule mti ulienda ukaangukia moja ya viduku vyangu ambavyo vilikuwa pale. Basi nikaona nyoka amekuja kishari zaidi. Basi niliandaa unga mwingine. Baada ya kuandaa unga mwingine mzee, niliupuliza. Baada ya kupuliza ule unga mzee, yule bwana mdogo alikuwa ameshafika maeneo yale. Alinirudishia kile kichupa. Nikamwambia, kwani wewe uwezo kumtemea nyoka? Akaniambia hapana. Wewe ni mwanadamu, mimi ni mtu kutoka kuzimu. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti hapa. Pambana na hilo swala, ila mimi nitakusaidia tu maarifa jinsi ya kumzidi huyo nyoka. Basi mzee, niliweka yale maji mdomoni. Ile napuliza hivi mzee, alifika yule bwana alimsaidia yule nyoka siku ile. Alifika mzee, yale maji akawa yamemchoma. Yule bwana alipiga ukelele. Nikamuuliza, kwa nini unakuja kumsaidia sana huyu nyoka na kusaidia nini wewe? Na wakati tayari huyu nyoka ni nyoka mmoja mbaya sana, kisha nipa mimi hasara. Yule bwana akanambia, akifa nyoka huyu basi hakikisha kwamba umeanza kuniua mimi. Lakini zaidi ya hapo, watu kwa lazima nyoka uendelee kuwa mzima. Basi mzee, mimi nichukue maji mengine mdomoni kwa shida ya kumpuliza yule nyoka. Kutaka kumpulizia hivi mzee, yule bwana alisogea tena. Safari alipoungua, ghafla nikaona yule mlango unafunguka pale ndani anapokaa yule bwana. Walitoka wale wazee wawili wanaopenda kujigawa kutoka kwa yule mzee ukutani pale. Walikuwa na kasi moja ya ajabu sana. Walikuja wakiashiria kwamba huyu mwingine wa mbele safari ile kifimbo alichokuwa kitumia alifika karibu yangu akataka kukinyanyua kwamba kiashiria kwamba anataka kulipiga. Ghafla niliona tu kashusha kile kifimbo chake, akarudi kwa mwenzake, alipiga hatua za haraka sana kurudi ndani. Nikagundua kwamba tayari kuna watu kutoka kuzimu wameshafika hapa. Basi msaada umekuja. Baada ya watu kufika tu mzee, weze amini na ule nyoka pale alitoweka. Wale watu wakanambia, vita hii umeitaka wewe, sasa huna budi ya kwenda kumuua yule ng'ombe. Nikamwambia yule ng'ombe mimi nitamuua vipi? Akanambia, toka nale maji ya nyuma kwenye mizimu. Siku ukifika pale, kabla kutengeneza maduara, tengeneza maduara ya maji. Afu kisha ndio tengeneze maduara Ya moto juu ya yale maji. Basi mlazimu huyu ng'ombe aingie ndani ya yale maduara, ule mduara. Basi mteketeze kwa moto. Nikamwambia itawezekana hii? Yule mmoja akaniambia itawezekana. Basi kweli nikachukua yale maji, na yale maji kwenye ya kule kwenye nanili kule ile dimbwi la kwenye mizimu yalikuwa ni maji hatari sana. Yalikuwa yashindwi kitu yale mzee. Maana wale mabwana yale maji waliniletea wenyewe kutoka kule kuzimu. Yaani yale maji nilikuwa natumia kwa chochote kile na kinafanyika. Hajawahi kunifelisha mzee. Basi nami nikaenda nikateka yale maji vibuyu viwili, nikawa nimeondoka navyo kwenda nyumbani kwa yule popo. Nikafika kweli, nimkuta yule ng'ombe bado yuko ndani ya yule banda. Na popo alikuwa akihangaika sana kutaka kumtoa yule bwana mle ndani ambao ni ng'ombe. Lakini kwake ilikuwa ni ngumu, maana ule moto ulikuwa ukimzuia. Basi mimi nilifika pale. Nimefika tu mzee, yule kunguru alilia. Na alilia safari ile kunguru alikuwa akiruka. Kwanza alikuja ile kunguru kidesign kama vile atakuja kunikwangua na ile makucha yake mzee. Niliona hii kazi ndogo tu kwangu. Huyu ndege mdogo aweze kunitisha. Safari alikuja tena mzee, mimi ninyosha kile kifimbo changu cha msalaba. Kiashiria kwamba nilimtupia moto. Alipoona ule moto umemfia yule kunguru mzee toka pale akaenda akakaa kwenye mti wake pale anapenda kukaa siku zote. Basi kwa sababu yule ndio kunipeleka pale nikawa nimeachana naye. Basi nikatengeneza pale madimbwi kama matatu, nikaenda nikamimina yale maji. Yule popo aliona, akajua hiki kinachokuja kufanyika ni kipi. Basi alikuja na mamichanga mzee, kiasi kwamba anakuja kudumbukiza kwenye yale mashimo ambayo nimeyachimba yale matatu. Mzee pale pale ile popo nilimpulizia ile dawa inayowaka moto. Mpaka yale manyoya yake baadhi mzee akawa kama vile imeshika moto pale. Niona alirudi mpaka kimya kabisa na akapiga kelele. Nikamwambia ukirudia kwa mara nyingine nitakuchoma kweli. Acha nifanye kilichonileta. Safari sikuja kimzaa, nipo kikazi. Basi yule popo alikuwa mpole mzee. Alienda akaning'inia kwenye mti, akabaki kuwa ananitazama anachokifanya. Lakini nikajua kabisa kuning'inia kule popo pale kwenye mti sio bure, naye ana mahesabu yake. Basi mimi nilifanya hivyo. Baadaye nikatoa ule unga nikapuliza mzee. Basi nilienda kumfungulia ile ng'ombe. Ile namfungulia ng'ombe tu, nimeshamwamuru aelekee kule kwenye vile vidimbwi mzee. Yule bwana popo alitoka pale alipokuwa amekaa, akiashiria kwamba aje juu ya yule ng'ombe amuongoze mzee. Basi mimi niliwasha moto kwenye zile pembe za yule ng'ombe. Ili ng'ombe asitaka yule moto wake ambao huyu bwana popo keshauzoea. Mimi nikawasha wa kwangu pale. Basi popo alipokaribia pale mzee alipiga breki, akabaki aninginia kwenye mkia wa ng'ombe, akibaki kama anamvuta kumzuia mzee. Basi mimi nilitoa moto mwingine, nenda nikamtishia yule popo ili amwachie yule ng'ombe. Ile ng'ombe alitembea moja kwa moja kwenye yale madimbwi mzee. Alipofika alipokanyaga tu mzee, zile pembe zake ziliwaka. Basi huwezi kuamini mzee, yule ng'ombe aliteketea pale. Teketea. Yaani wakati anateketea mzee, ni zile nyama zilikuwa zikitoka zikidondoka. Lakini ile mifupa ambayo watu wanaita sijui skeleton ile ilibaki imesimama vile vile. Mpaka zile nyama zote zikateketea zikaisha mzee. Huwezi kuamini yule ng'ombe ndani alikuwa na mailizi mengi sana. Basi niliachukua yale mailizi, nikawa nimetoka nayo pale. Nikaenda paka kwa wale mabwana kutoka kuzimu, wakaniambia huu ndio ulikuwa uhai wa ule ng'ombe. Na huu mtu mwingine akiupata na akapata nyama zingine anaweza kutengeneza ng'ombe mwingine. Hizi acha tuondoke nazo, tutaenda kutekeleza sisi. Nikamwambia lakini meweza mkanipa zikawa msaada kwangu. Yule mmoja akasema hata hizi ni silaha kubwa sana, na kwetu huwa ni kama hazina, maana tutakapoanza dunia nyingine basi mtu mwingine atakuja kutumia. Basi mimi niwache mabwana wale wakawa wameondoka nazo. Lakini yule ng'ombe pale ilibaki ile mifupa yake iko vile vile imesimama mzee, yani kama vile ukumbusho fulani hivi. Basi bwana Popo aliumia sana kwa kile nilichokifanya mimi, alitokea hata kunichukia. Siku moja nimekaa pale nyumbani nikimtazama yule ng'ombe, nimsikia Popo akilalamika sana pale. Akaniambia ulishawahi kumezwa na nyoka nikakusaidia, leo hii wewe umekuja kumuua ng'ombe wangu. Nikamwambia bwana Popo, sio mimi, unalaumu bure tu.
Huyu ng'ombe tayari ameshaanzisha vita kwangu. Nami nimefanya vile kumpunguza ndugu yako nguvu. Asije kufanya chochote kile. Popo akanambia hata kama ni hilo ungemfanya arudi katika ile umbi lake la zamani, maana nilikuwa nishamzoea. Nikaambia bwana Popo, hata mimi nilikuwa nimeshamzoea, lakini imeshatokea ndugu yangu, haina jinsi. Hem, tusameheane. Basi lakini Popo aliendelea kuonyesha zile lawama pale. Basi mimi niliondoka pale nikaelekea kule nyumbani. Ile nafika tu mzee, huwezi amini, nilimkuta yule nyoka mzee akiwa kule ndani. Na safari yule nyoka alikuwa ameshachukua vile vidude chini ya ulimi ule bwana. Tayari nyoka kawa navyo yeye. Basi yule bwana naye aliachama kunionyesha mimi ishara kwamba tayari vile vidude yule nyoka shavichukua. Basi mimi nitoa yale maji ili nipate kumpulizia yule nyoka pale mzee. Basi yule nyoka alipotea. Kitu kama kile kilinumiza kichwa sana kule wakati. Nikasema kama wewe kaondoka na vile vidude, tutavipata wapi? Na kwa nini kaondoka navyo? Na kwa nini huyu kampatia? Kitu kama kile kilinipasua kichwa. Basi nikaona ngoja nisubiri wale mabwana kutoka kuzimu wanaweza wakaja na majibu kamili. Lakini yule bwana mdogo akanambia, yule nyoka akiondoka hapo na vile vidude, ataenda nyumbani kwa yule bwana na ataenda kuunganisha kutoa ule mji wa Athena. Na ule bwana, ule mji utamnyima nguvu. Basi yule nyoka atachukua kile kichupa. Hivyo cha kufanya, ondoka na haya maji, nenda nyumbani kwa yule bwana, kazungushe mji mzima, na pia umwambie yeye awe na tahadhari, maana tayari ni vita ipo katikati hapa. Basi mimi nilifanya hivyo kwa uharaka zaidi. Kaenda mpaka nyumbani kwa yule bwana, nilimkuta yumo ndani, nikanimwelezea kila kitu. Basi tulichimba vishimo vingi sana kuzungusha ule mji wake, zungusha sana. Lakini wakati tunamaliza kuzungusha, yule nyoka alitokea pale mzee. Ila baada ya kuyaona yale maji yamezunguka pale, yule nyoka alirudi kwa kasi. Rudi kwa kasi kiasi kwamba mzee, yani ule mkia wake ilikuwa ni manusura tu uguse ndani ya kisima kimoja pale. Yule bwana akanambia ni bora umekuja kwa huu wakati, na maana huyu nyoka angefika hapa sijui tu. Basi nikamwambia mimi na imani atakurudi kwa ule mzee na sijui nini kinachoenda kufanyika. Nikamwambia lakini yupo bwana mdogo kule, nadhani atanipa majibu kamili. Basi nimeweza kutengeneza pale, na yule bwana nilimwambia kuwa na tahadhari na hili, maana tayari hii ni vita. Tumeamua kutangaza vita, ni vita tayari. Na yule bwana pale tumeshamtengeneza ng'ombe wake tumeshamuunguza, mimi sijui tu. Basi yule mzee akanambia, hii vita hii umeiandaa mapema, lakini kwa sio wakati wake. Na maana wewe ungeendelea tu kufanya kazi yako, alafu haya mengine tungepata amri kutoka kwa wale mabwana. Nikamwambia imeshatokea, hata kama ukinilaumu, hii imeshatokea. Kwa hiyo haina budi kupambana nayo. Basi mimi niliondoka kuelekea nyumbani. Nafika tu nyumbani kwangu mzee, napishana ule nyoka. Basi nilijua kabisa huyu nyoka katoka nyumbani kwangu na kuna kitu nimeweza kuzungumza na yule bwana. Nilifika, yule bwana alicheka, baadaye alinyanyua ulimi wake unaashiria kwamba vile vidude anavyo. Basi mimi nilijua labda ni viini macho, nikajua majibu nitapata kwa bwana mdogo. Nilikaa safari kumsubiri bwana mdogo, hakuonekana kwa wakati. Nilikaa sana, hakuonekana. Alirudi majira ya usiku. Swali la kwanza nikamuuliza ulikuwa wapi? Akaniambia nilielekea mji wa giza. Nikamwambia kufanya nini? Nienda kulisha ile filimbi. Nikamwambia lakini filimbi sileta kwa sababu tumkamate huyo nyoka. Akaniambia ndio. Baba alinisaidia na nikachukua ile filimbi na aliniambia nirudishe. Zaidi ya hapo hata watu wa kule watatoka, watakuja kukuzuru wewe huku. Na mimi sikutaka iwe hivyo. Sasa nikaona sasa hapa nimetangaza vita na huyu bwana, na mpaka watu wake wa kuzimu bado wana vita na mimi. Basi nikamwambia sawa. Nikamwambia je, na yule nyoka alipofika hapa? Ananiambia nyoka alipewa vile vidude tu kwenda kufanya vile. Ila baada ya kufika kule akakuta kadhibitiwa, alirudi na kumrudishia huyu bwana. Maana yule nyoka vile vidude yeye hana muda navyo zaidi ya kuvilinda tu.
Ambia sawa, ndio maana bwana alinionyesha kimakusudi. Basi nilitoka nikaenda nikakaa nje pale muda kidogo, na bwana alifika kutoka kuzimu. Nikawauliza, jamani, vita niliona hapa katikati ni kubwa sana, na nyinyi mmekuja, sijui mna ujumbe upi? Akanambia, tulikwambia kuzimu kuna watu wameshachoka na kuna wengine tumeshawaruhusu waende wakapumzike. Mchungaji redi watu kapata wangapi? Na tulikwambia umwambie atafuta asilimia zifika 40 ili tuje kupata watu wengi kule. Basi mimi nilitoka kaenda kule kanisani, nikamuuliza mchungaji ni asilimia ngapi watu waliowapata. Mchungaji aliniambia ni asilimia ya watu 40 mpaka sasa, ambao baadhi yao wengi wanaishi mikoani na wengine ni wakazi wa pale pale. Basi tuliandaa vifo vya wale wa watu ambao wako mikoani, tuliwatazama tukajua na safari zao zinaanzia wapi zinaelekea wapi. Basi kuna watano sio walikuwa wakisafiri kwenye basi. Basi tulilipa mzinga, basi wale watano walifia pale pale. Basi tuliweza kuwatoa na wengine tuliwatengenezea njia wakawa wanagongwa na magari, mwingine hata kuangukiwa na kifusi. Hata mafundi unamkuta ni fundi kwa gorofani anajenga, mara akateleza kaanguka. Unaweza ukadhania ni bahati mbaya mzee, hapana, ule ni mchezo unakuwa umeshafanyika pale. Ni mtu wa watu yule anatafutwa. Kwa muda umefika, wenyewe wamemhitaji, wamembeba. Unajua kuna muda watu wakikupenda hasa kutoka kuzimu huwa ni mara moja tu. Kwa hiyo huku unaonekana umekufa, lakini mzee wewe unakuwa unaishi vizuri tu na kuna kazi unaenda kufanya kule. Basi ilifanyike hivyo kila mikoa, tulitimiza idadi ya wale watu, basi tuliwapeleka. Mimi niende nikawakabidhisha pale. Basi na mchungaji tulimwambia endelee kutafuta hiyo 10% iliyobaki, na mchungaji aliendelea kufanya hivyo. Lakini siku moja mimi nilikuwa natoka matembezi yangu, nilikutana na ule muumini ambao tayari kuna kijana wangu anamsaidia. Nikamtazama vizuri kwamba je, ni nguvu ya kijana wangu tu au kuna mengine? Basi nilimgundua yule muumini kwamba japokuwa anatumia nguvu kutoka kwa watu wangu, lakini sio mzuri. Basi mimi usiku nilimfungia safari mpaka nyumbani kwake. Nilimkuta ndo anapiga magoti anataka kusali. Basi pale pale mimi niliingia, alistuka. Alipostuka akataka kukimbilia chumbani. Mimi niliufunga ule mlango. Basi nilimsogeza pembeni kidogo mzee. Nikamuuliza, wewe uko serious kwa hilo unalofanya kwa vijana wangu, au ndio kwamba tayari umeshaingiza na mambo yako mengine huko? Maana naona kama vile kuna sehemu unaenda kutuuza. Akanambia hapana mzee. Nikamwambia ndio hivyo. Nikamwambia ulikotoka kuna mtu alikuwa amekuagiza, na hata dawa unazopewa kutoka kwa vijana wangu huo uzifanyie kazi, zaidi ya kuzipeleka kwa yule mtu kwenda kuzifanyia mambo mengine. Nini shida? Akanambia yule bwana aliniagiza tu kwamba nikipewa zile dawa nimpe na yeye aweze kuzitumia. Nikamwambia ni sio. Yule uliyempelekea yule bwana ni mchungaji na lazima uwe unaziangamiza zile dawa. Basi sasa wewe leo ndio mwisho wako, maana nikutafuta kwa muda mrefu sana. Bwana yule bwana mdogo pale aliongea mambo mengi sana sana, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kazi bure. Maana nilikuwa namchukia sana mtu aliyekuwa kuja kutuchunguza kwenye kambi yetu au akiwachunguza vijana wangu na kwenda kufanya mambo mengine tofauti kabisa. Ina maana anakuwa ni mlaghai. Basi yule kijana mzee mimi nilimkaba mle ndani. Alihangaika sana sana, yaani kiasi kwamba kikozi ndichomwachia mzee alikoa mpaka kufikia sehemu kukata roho. Basi mimi niliondoka pale, nikamfuata yule kijana wangu kule alikokuwa. Nilimkuta ndo anajiandaa kutoka. Basi mzee nilimpiga fimbo nyingi sana kwa kutokuwa makini na kazi. Nilimpiga sana yule mzee. Baadaye nikamchukua nikampeleka nyumbani kwangu. Nilimfanya mtumwa kule kuzimu, kwenye mizimu yangu kule. Hao wanahudumia wale mitungi wangu kule. Maana chakula pale nyumbani kilikuwepo kingi tu. Ndio adhabu yake niliyempa yule. Basi Toka. Baada ya kutoka nje, nikutana na yule bwana mdogo. Akaniambia, "Mzee, babangu kesho anakuja na zawadi kubwa atakuletea ule mdudu." Sikuamini kitu kama hicho. Maana ni kitu ambacho nilikuwa nikikifikiria, je, nitakipata vipi? Nilimwambia kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi jambo jema. Nikamwambia basi mimi leo sielekea shambani, ila nilikuwa nakuomba tu uweze kwenda, na ukiwa unarudi usisahau kupitia pale shuleni. Kuna vijana waliniomba madaftari, lakini niliwaambia kuna baadhi ya mifugo nitawaletea wakauze wapate kuchukua hivyo vitu. Kwa hiyo utapitia pale, utaenda na mbuzi wanne, nadhani wanawatosha. Basi yule bwana mdogo alifanya hivyo. Yule bwana mdogo alikuwa na uwezo wa kuvaa sura ya mtu mwingine ambaye alishaikufa na ukawa unamfananisha. Hata wewe nadhani umeshatembea barabarani, unaweza kumuona mtu akasema da, unamfananisha na marehemu fulani. Sio kwamba unakuwa umemfananisha, yaani ndio yeye, ila sema yule aliyekuja akachukua tu sura yake. Kwa hiyo anakufanya wewe unamfananisha tu. Tofauti huwa ni ndogo tu, labda tembea au ongea. Umeona? Na yeye anakuwa yupo serious tofauti na ule unavyokuwa umemzoea. Basi yule bwana mdogo alifanya hivyo. Akawa ameenda akatekeleza zile kazi ndio kwanza nimemwagiza. Majira ya jioni akawa amerudi. Baada ya kufika kwangu, akaniambia bwana, nimefanya vitu ulivyoniagiza. Akaniambia jambo jema. Nikamwambia kwa sasa hivi mimi sina shughuli ya kufanya. Nikamwambia mimi nataka niende kwenye kahawa. Akaniambia wewe unaweza ukaenda, ila mimi nataka nipumzike kidogo. Basi mimi nilimwacha yule bwana mdogo pale, nikawa nimeenda kwenye kahawa. Lakini wakati nipo njiani naenda kwenye kahawa, mguu wangu mmoja ulikuwa mzito sana, kama vile kuna jambo ulikuwa ukinionyesha kwamba kule nakokwenda sio kuzuri kwangu. Lakini nilazimisha, kwa sababu nilikuwa najiamini, nilazimisha mzee. Lakini kumbuka, kila unavyojiwekea kinga na kinga zinapokuonyesha kitu kibaya, unatakiwa uwe makini sana. Basi nilienda mpaka pale kwenye kahawa. Lakini cha ajabu siku hiyo kwenye kahawa, yule mama muuza kahawa nilikuwa nimeshazoea nikifika pale, mara nyingi alikuwa akiniletea kahawa, anakuja anamiminia pale pale. Lakini safari kahawa alileta kwenye kichupa. Basi mimi sikusita, nikachukua ile kahawa nikaimimina kwenye kile kikombe. Ila nimenywa kile kikombe pale kwamba nilete mdomoni mzee, basi kile kikombe kilisambakia hewani pale pale. Basi moja kwa moja nijue ile kahawa na kitu. Mimi sikuweza kuzungumza lolote ile kwa yule mama. Zaidi hapo nilitoa hela yake nikamlipa, nikawa nimeondoka. Na hata yeye hakuamini lile lilofanyika pale. Basi mimi nilitoka pale nikaenda kufanya mambo yangu. Lakini yule mama alinifuata kwa nyuma. Alinikimbilia sana kuomba msamaha. Nikamwambia aliyekutuma ni nani? Akanambia vijana wako. Nikamwambia vijana wangu? Akanambia ndio. Kuna kijana wako mmoja alikuja hapa na ndio alifanya hivyo. Basi mimi nikawa nimetoka, nimeenda nyumbani kwangu pale, nikawaita wale vijana wangu, nikawatazama vizuri, sikupata majibu. Nikaenda mzimuni mzee. Nilipoingia kwenye yale maji, nilipoita wale vijana wangu pale, nilimuona yule mtu aliyekuja pale, ni yule bwana alikuwa akimsaidia siku ile mimi napambana na yule nyoka. Alikuja akavaa sura kijana wangu mmoja pale, akawa ameelekea kule. Basi mimi majibu nilipoyapata pale sikuwa na lingine, nikawa nimetoka. Baada ya kutoka, nikawa nimeingia ndani, nikawa nimejipumzisha. Wakati nimelala, ilinijia njozi yule ng'ombe. Yule ng'ombe mpaka mauaji yake nilivyoyafanya, nilishtuka. Shtuka, lakini moyo wangu ulikuwa ukienda kasi sana, kiasi ambacho nilikosa raha.
Yule bwana mdogo alifika pale. Akaniambia upasi kupata kukosa la maana ambalo limeshatokea, limeshatokea tu. Mambo mengine unahitaji kuwa mvumilivu. Nikamwambia mtu achane na hayo. Nikamwambia kijana wangu mmoja nimempa adhabu baada ya kugundua yule anayemsaidia sio mtu mzuri. Na yule mtu yupo ana mchungaji. Na yule mchungaji sijajua dhamira yake ni ipi. Maana dawa zetu nyingi huwa zikitoka majibu huwa hazileti. Nikampa bwana mdogo kazi kwenda kumchunguza yule mchungaji. Yule bwana mdogo kazi ilikuwa ni ndogo sana hiyo. Kweli aliondoka. Alipoondoka basi mimi nikawa nimebaki pale nyumbani nikiangalia usalama na mazingira ya nyumbani yangu, nyumba yangu pale. Basi wakati nimekaa, huwezi amini mzee, yule nyoka alikuja kuja mzee kwa spidi moja ya maana sana. Na kwa pale nilipokuwa nimekaa mimi nikimtazama yule nyoka, nikagundua kabisa kwamba huyu kuna mtu ambaye ameshamlenga kati ya watu walioko hapa nyumbani. Basi mimi nilisimama kwanza, nikachukua mkuki wangu nikaenda nikaurusha ukajisimika pale mbele kwanza mzee. Kwa ule mkuki nilikuwa nikiurusha unatengeneza kitu kama vile ufa. Ulipasua mzee kama vile radi fulani zinapiga mzee kumfuata ule nyoka kule. Kwanza ni salamu ambazo nilikuwa nikimtumia nyoka ili ajue kabisa kwamba yeye anakuja na mimi pia na salamu zangu. Basi nilisimama pale nilipokuwa nimekaa mzee. Nikatoka kwa spidi. Nikafika nikazungusha maduara pale kwenye ule ufa. Basi nimeona ile nyoka anakuja kama vile akitaka kukwepa pale maduara. Nikaona hapa huyu anajidanganya, hapa lazima apite tu. Basi nilikanyaga mguu wangu mmoja pembeni ya ule ufa. Kanyaga mzee paka ikabaki alama pale. Ile nyoka alipofika pale akaitazama ile alama ya mguu wangu, aliogopa. Kuitazama tu hivi mzee aliogopa. Nikajua kwa nini kaiogopa. Maana yule bwana aliniambia mimi nina alama. Na mimi nishagundua kabisa hii alama yangu iko kwenye kiganja changu cha mguu. Basi ile nyoka aliogopa ile alama mzee. Aka kama vile kafunga breki anataka kurudi nyuma. Basi mimi nilisimama na yale maji mzee. Nilimpulizia yule nyoka. Pulizia kile kichwa kimoja mzee, yani kipanga nikakisha kimeteketea kabisa yani. Nilimsikia mpaka yule mzee kule ndani akipiga kelele kiasi kwamba kile nilichokifanya kimemuumiza. Basi yule nyoka pale pale mzee aliweza kupotea kupitia kwenye ule ufa ambao nilikuwa nimetupa mimi ule mkuki pale. Pita kiki pale ule mkuki wangu mzee ukaongoka pale ulipokuwa ukadondoka chini. Basi ndio nikauokota ule mkuki. Nilienda nikakaa mlangoni. Nilijua tu ule mzee akimaliza kusikilizia maumivu lazima kuna ujinga wake ataongea. Lakini haikuwa hivyo. Alilalamika sana yule mzee kwa kilia. Basi nikajua nimemweza. Nika nimetoka pale, nimezunguka kule mzimuni. Nilienda nikachukua yale maji kwa mara nyingine. Nikasogea nje. Baada ya kusogea nje, nikaenda nikatengeneza vishimo pale, nikaweka tena mduara mwingine, yale maji nikanimimina mle. Maana nikajua tayari hii ni vita. Na bila kumdhibiti huyu nyoka sijui tu. Basi baada ya kufanya vile, mimi nilitoka nikaelekea nyumbani kwa yule mchungaji kule. Baada ya kuelekea kwa yule mchungaji kule, yule mchungaji akanambia, bana, kesho na semina ng'ambo ya pili hiki kijiji. Kwa hiyo tutahitaji tutafute boti au mtumbwi ili nipate kwenda na watu wangu. Nikamwambia sawa, mimi nakutakia mafanikio mema. Basi yule mchungaji akanambia, huwezi kuongozana na sisi, maana bila wewe kuna vitu baadhi nitakuwa navikosa. Nikamwambia nikipata muda ukiniruhusu naweza nikaja, na pia nitawauliza mabwana. Basi nilitoka pale mimi nikarudi nyumbani huko. Nikawaita wale mabwana. Wale mabwana walifika. Nikawaelezea, na nikamwambia, je, mnaona hiki kinachofanyika hapa kwangu? Wakanambia ndiyo tunaona. Nikamwambia kwa hiyo mnanisaidiaje? Kwa hiyo bwana akanambia, wewe nenda. Nenda kamsaidie mchungaji kwa ule mkutano, alafu utakaporudi tutakwambia jinsi gani ya kufanya.
Lakini na imani kwa sasa ukiwa umeondoka, huyu nyoka hawezi kurudi hapa, maana sisi tutakuwepo. Basi niambia sawa. Basi mzee, kesho yake kweli mimi nikaongozana na yule mchungaji, kwa tumemfuata. Mimi nilikuwa nikimfuata nyuma, yeye yuko na waumini wake mbele, mpaka ule alipofika pale kwenye ule mto, ulikuwa utakuwa ule mto uvuke. Mto ni mkubwa yani. Mimi nilikuwa nauita mto, maana ni mto ulikuwa ukitiririka siku zote, ambao ni mto unaanzia Kongo unazunguka unaenda mpaka ndani ya Brazil huko. Mara nyingi watu wanaitaga sijui mto Amazon. Hilo li mto hilo. Mzee, hilo limeanzia ndani ya Kongo. Na kuna mamisitu yako huko, mamisitu yao yanaishi majoka makubwa makubwa mzee. Hadi ndani ya Kongo majoka mzee yapo. Na yapo majoka ya kweli na yapo majoka mengine unaweza ukadhania ni joka la ukweli mzee, kumbe ni joka ambalo limetoka hata kuzimu. Kuta joka ni kubwa balaa. Ukaona labda ni nyoka la ndani la msitu, lakini mzee kumbe nyoka na mambo yake. Joka labda limetumwa kuja kufanya survey kuangalia, je, ni wapi linaweza likakaa likaishi na likafanya mambo yake ya kutoka kuzimu kule iliyoagizwa, alafu baadaye likatoweka likarudi. Kwa hiyo nyewe mwanza mkaga mnaona nyoka la kawaida tu, mtu kaingia kule kamezwa, mtu kafanya hivi, mara sijui ng'ombe wangu kapotea, mara sio alikuwa mnyama fulani mkubwa polini siku hizi haonekani, kumbe ile joka lishamchukua siku nyingi. Mzee, kuna majoka yako kule mengine huwa yanatumwa. Yaani hilo unatakiwa ulikubali. Ukaona nyoka ukadhani nyoka wa kawaida, kumbe nyoka ni wa miujiza mzee. Nyoka sio wa nchi hii. Nyoka toka nchi za watu. Basi walifika pale wakatafuta ule mtumbwi mzee, wakawa wamelipia pale, wakawa wameondoka. Mimi nikabaki nimesimama pale mzee. Nikaona wasinishinde tabia hawa. Huko wanakokwenda hata mimi lazima nifike. Basi mzee, niliangalia huku na huku, sikuweza kuona kitu cha kunipeleka pale kwa haraka haraka. Basi nilitoka nikaenda pembeni. Kuna mama mmoja alikuwa akiuza ndizi mzee,